Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tu kujenga hospitali maalum kwa ajili ya hiyo, lakini ni kuintegrate hizi huduma kwenye huduma zingine mpaka kushuka chini. Kwa hiyo ni utaratibu wa rais wetu ameshaelekeza kwamba hospitali zote zianze, na nilianza na Kigoma. Kama uliangalia kwenye vyombo vya habari kulikuwa na wataalamu wa afya ya akili, na wale wataalamu wa afya ya akili tukaanza kuelekeza kwamba waanze sasa kutengewa bajeti na zile ofisi zao zipewe bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao na kushuka. Scan zimesambazwa kwenye hospitali zote za mkoa. Wakati mwingine wagonjwa wa akili wamekuwa wakitibiwa kwa kuangalia dalili zao tu, lakini sasa tunataka kwenda kuwaangalia kabisa kwenye level ya kupiga CT scan za ubongo ili kila mmoja aweze kutibiwa kwa namna ambavyo ana tatizo lake. Asante sana.
Nimekuona Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la afya ya akili hata katika mkoa wetu wa Iringa tatizo limekuwa kubwa sana. Na changamoto kubwa kabisa ya tatizo hili ni kwamba bei ya dawa iko juu sana sana sana. Je, serikali ina mkakati gani kwa kuhakikisha kwamba dawa zinakuwa bei ndogo au kuondoa kabisa ili waweze kupatiwa bure kama yalivyo magonjwa mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Moja, kwanza dawa za wagonjwa wa akili zinatolewa bure na tayari serikali imeshapeleka kwenye maeneo yote watu wa kufanya hivyo. Kama kuna mahali wanauzia kwa mkoa wa Iringa, mimi nitaifanyia kazi ili kuona namna ya kufanya. Nalipokea ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini ukiona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshaunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Mojawapo ya kazi ni kuhakikisha kwa kweli ile wizara itakaposimama kwenye eneo lake tutapunguza sana mambo yanayosababisha, yanayoongezea idadi ya watu wenye matatizo ya akili kwenye jamii. Kwa hiyo kikweli nachukua wazo lako la dawa, lakini tutaenda kulifuatilia zaidi na kwenda Iringa kuimarisha zaidi hicho kitengo ambacho umekizungumzia hasa kwenye eneo la dawa.
Mheshimiwa Saashisha, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mi kwanza nikiri kabisa kwamba Wizara ya Afya kwa kweli kwa upande wetu jimbo la Hai wanatutendea haki, lakini naomba niulize swali. Hospitali yetu ya wilaya ya Hai ni chakavu sana na watumishi wanapata tabu kweli kutoa huduma pale. Walkways zimekuwa chakavu, hatuna jengo la mama na mtoto, hatuna jengo la pharmacy. Kiufupi hospitalini chakavu na naibu waziri anaifahamu vizuri. Ni lini serikali itafanya ukarabati katika hospitali yetu ya wilaya ya Hai?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Hai kwa jinsi ambavyo anapambana na matatizo ya watu wa Hai. Na kwenye hospitali hiyo ya Hai, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amepeleka milioni 220, amepeleka 300, akapeleka tena milioni 90 kwa ajili ya kujenga nyumba ya watumishi. Lakini nakubaliana na yeye kwamba kwa kweli hospitali hiyo ni chakavu. Na tulipita mimi na yeye, na kikubwa tuliongea na DMO pale kwamba sasa waanze kuweka kwenye mchakato wa bajeti ya mwaka huu ili itakapofika fedha zimepatikana basi liweze kutekelezeka kulingana na taratibu za fedha.
Mheshimiwa Neema, nimekuona kule mwisho.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba kumekuwa na ongezeko la matatizo ya akili, na tunafahamu ongezeko la matatizo ya akili ni pamoja na kuwepo kukosekanika kwa watu wa ushauri na unasii. Ni nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha inaongeza maafisa ustawi wa jamii mpaka ngazi ya kata? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Nakubaliana na mheshimiwa mbunge alivyosema. Tunachukua hilo wazo kama ni wazo, lakini sehemu nyingi kuna maafisa ustawi wa jamii. Bahati mbaya tu tukienda kwenye wilaya zetu Wamepewa kufanya kazi zingine. Unakuta wengine ni watendaji wa vijiji, unakuta wengine wanafanya shughuli zingine ambazo sio za ustawi wa jamii. Kwa hiyo kimsingi kikubwa, kwanza tutaenda kusimamia waliopo kwanza wafanye kazi ambayo walitakiwa kuifanya na wawezeshwe kufanya. Lakini vile vile kwa sababu tumefika kwenye level ya mkoa kupeleka wataalamu hawa wanaoshughulikia masuala ya akili, basi tutashusha kwenye wilaya, ikiwezekana kwenye vituo vya afya, jinsi bajeti itakavyoruhusu. Asante sana.
Tunaendelea na wizara hiyo hiyo ya afya. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini.
Swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutatua changamoto ya upungufu wa madaktari bingwa na vifaa tiba katika hospitali ya rufaa ya Kitete mkoani Tabora? Swali hili linaenda kujibiwa na naibu waziri wa afya Dr. Mule.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya Kitete ina madaktari bingwa watatu wanaotoa huduma ya wanawake na watoto. Pia serikali imetoa ufadhili wa masomo kwa madaktari 6 wa hospitali hii ambao wanasomea fani mbalimbali za kibingwa. Fani hizo ni wanawake na afya ya uzazi mmoja, masikio, pua na koo mmoja, magonjwa ya ndani wawili, huduma ya dharura mmoja na mionzi yani radiology mmoja. Madaktari hao wanatarajiwa kuhitimu mwaka wa masomo 2022-2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 10.5 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi yani ICU pamoja na vifaa vyake, jengo la huduma ya mama na mtoto, jengo la dharura yani EMD pamoja na vifaa vyake na ununuzi wa CT scan pamoja na jengo lake, ambapo shughuli hizo zote zimeanza.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kitete, hospitali ya rufaa ya Kitete kama neno rufaa inavyoonesha ndio hospitali tegemezi kwa mkoa wa Tabora. Hospitali ile inahitaji madaktari bingwa wasiopungua 8. Na kama alivyojibu Mheshimiwa Waziri kwamba kuna madaktari watatu, ingawa mimi nafahamu kuna madaktari bingwa wawili, yani kama ilivyo jibu lake la msingi wa watoto na wa kina mama. Hatuna madaktari wa upasuaji, hatuna madaktari wa mifupa, hatuna hata physician hawapo. Kwa hiyo hatuna madaktari wengi, na hii ni hospitali ya rufaa. Na niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa shilingi hizo bilioni 10.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya dharura pamoja na majengo ya watoto. Sasa naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha zote hizo na majengo tayari yamekamilika, hayana madaktari bingwa kwa muda mrefu, Wizara ya Afya muoni mnaanza kudidimiza hata juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kutoleta madaktari bingwa katika majengo hayo mazuri ambayo yanajengwa? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa sehemu zingine kuna madaktari bingwa wengi sana ikiwemo Dar es Salaam, na kwa kuwa madaktari wengi hawaendi kwenye mikoa mingine kama Tabora kwa sababu ya vivutio, je, wizara imejipangaje kuweka vivutio kwa madaktari hawa bingwa ili waweze kuvutiwa kufanya kazi sehemu kama Tabora mjini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, amesema madaktari ni wawili sio watatu. Lakini mimi nachoweza kumwambia mpaka 2000 na mwisho wa mwaka huu Maana yake wanaenda kuongezeka madaktari 6, na wanapoongezeka maana yake watakuwa, tulitegemea wawe 9, lakini maana yake unasema watakuwa 8, lakini nataka kukuhakikishia ni watakuwa 9 mpaka tunapofika mwisho wa mwaka huu. Lakini specifically umetaja baadhi ya magonjwa na matatizo yanayowasumbua zaidi kwenye eneo lenu. Tayari Waziri wa Afya ameshaelekeza upembuzi yakinifu ufanyike nchi nzima kujua maeneo yenye madaktari wengi kuliko mahitaji halisi ili kuweza kuwapeleka yale maeneo ya pembezoni ambayo yanahitaji zaidi. Lakini umezungumzia swala zima la kwamba la watumishi kwa ujumla kwamba majengo yanakwenda kwisha, lakini wakati mwingine majengo yanakuwa mazuri lakini ndani yake hakuna watumishi wa kufanya kazi hiyo. Lakini nakuombe Mheshimiwa Mbunge, sio swala tu la Tabora peke yake, ni swala la nchi nzima, swala la watumishi wa afya kuwa wachache, na ni tatizo ambalo linahusika tu hata wanapokwenda shuleni kuwa recruited wanakuwa vile vile wachache. Kwa hiyo kwenye soko kuwapata aina ya kada unayotaka wakati mwingine ni changamoto. Lakini niseme kwamba tumechukua, na hata wakati hela hizi ambazo rais wetu trilioni 1.3 ambayo ameipa Wizara ya Afya, sekta ya afya bilioni 495, alielekeza vile vile wakati ujenzi huu inaendelea vile vile tukae na TAMISEMI, lakini wakati huo huo tukae na Wizara ya Utumishi kujipanga kuhakikisha majengo yanapoisha na ujenzi huu unapoisha watumishi wanapatikana wa kufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakasaka, usiogope jinsi fedha na kama inavyotoka tutahakikisha kila mahali kuna kuwepo na watumishi wanaweza kutoa huduma. Lakini tunapunguza hilo tatizo kwa kuhakikisha vile vile madaktari bingwa walioko Dar es Salaam, madaktari bingwa walioko mikoani wanaweza wakachukua wale wagonjwa wanaotakiwa kupelekwa rufaa Dar es Salaam au kwingine au kuletwa Benjamin, wakawafuata huko huko Kitete na kutibiwa huko huko ili kupunguza wananchi kuja Benjamin au kwenda Dar es Salaam. Asante sana.
Mheshimiwa Humphrey Polepole, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani na ni lini itaanza kuwezesha majaribio ya kitabibu au kwa Kiingereza clinical trials kwa bidhaa za mimea dawa ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Mbadala na tayari zinatumika kwa uhiari wa wagonjwa kama over the counter drugs na zimeonyesha ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa upumuaji? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Labda nimwambie tu sio kwamba ni lini itaenda kuanza. Imekuwa ikifanya hivyo na taasisi yetu ya NIMR na kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya hayo, na kama mnakumbuka kwenye fedha hizi za ambazo zimetoka trilioni 1.3, katika fedha hizo bilioni 6.1 zilitengwa kwa ajili ya eneo hilo la tafiti, lakini ikiwepo na swala la tiba asili. Kama mnakumbuka hapa bungeni niliwahi kusema kuna kipindi rais wetu alipeleka bilioni 1.2 pale NIMR kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaulizia. Kwa kweli rais wetu ameielekeza wizara kwamba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye eneo hili la kufanya tafiti za madawa yetu ya asili, kwa sababu yametusaidia sana kipindi kile ambapo tunapitia wakati mgumu kwenye korona, wakati hakuna anayejua suluhu ni nini kwenye tatizo hili. Asante sana.
Mheshimiwa Masai, swali la mwisho kwa wizara hii.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 1 na milioni 500 tumejenga hospitali ya halmashauri. Sasa hospitali hii inafanya kliniki peke yake ya watoto, haina vifaa tiba na hasa madaktari bingwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta vifaa tiba ili hospitali ile ikafanya kazi kama ilivyokusudiwa na serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake mzuri wa masuala ya wilaya yake. Labda nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge Kwamba swala sio fedha za kununua bidhaa hizo. Tayari rais wetu ametoa fedha na sasa ni mchakato wa manunuzi unaendelea, na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, nikimaliza muda wa maswali, njoo tukae pamoja ili ueleze specifically ni nini ambacho tuwasiliane na DM wako ili aweze kutuletea list specifically kinachotakiwa ili kiweze kwenda kununuliwa na kufanyika haraka ili upate huduma hiyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum.
Swali hilo la Mariam Azan Mwinyi wa viti maalum linauliza, je, serikali haioni umuhimu wa kupata ya uelewa kuhusu madhara ya uvuvi haramu ili wasifanye aina hiyo ya uvuvi na kuharibu mazingira ya maziwa na bahari nchini? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na linajibiwa na Naibu Waziri Abdallah Ulega.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mbili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika wizara hii katika nafasi hii ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya ya shukrani, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kujibu swali la Mheshimiwa Azza Mwinyi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakubaliana kabisa na Mheshimiwa mbunge kuwa ni muhimu sana kuwapatia wavuvi